Na miguu yako inapeleka nini? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi ukimwangalia mtu ameokoka na ambaye hajaokoka, unaangalia ni kama vile the same. Ni kama vile hamna tofauti. Mtu asikuangalie kwa nje. Mtu
Efeso 6:15
anasemaje?
Anasema na kufungiwa miguu tayari.
Leta ujio wako ni upi? Rafiki yako kila siku anakutembelea, Mama Joshua anakuletea, mguu wake ni upi? Lazima uangalie na rafiki yako kila ukikutana anakupa habari gani? Hivi anakuletea habari ipi? Hata siku moja hajawahi kuambia habari za ufalme wa Mungu. Hajawahi kukwambia habari ya uponyaji. Hajawahi kukwambia habari ya kukombolewa. Hajawahi kukwambia habari ya uzima. Akikwambia tu mama fulani leo, nakwambia wewe acha, tukapigwa na mume wake, macho yote mawili hayaoni. Fulani kafukuzwa kazi, nakwambia hana kazi sasa hivi. Nakwambia alikuwa anapendeza, sasa mdomo wake umenyooka hivi. Hana kazi, amekonda. Sema umbea. Ukiona mtu kila siku anakuletea umbea umbea, mkanyage kule. Miguu yako sio mizuri. Toka. Mwambie sogea kabisa. Yaani asubuhi mapema nainuka tu anakuletea umbea. Na some people are much interesting on gossips. Umbea umbea. Imepanda imeshuka, imepanda imeshuka. Wewe saa ngapi? Na wakati kuna muda, okoa muda. Komboa nini? Wakati. Kuna watu miguu yao inawasha tu kupeleka habari mbaya mbaya. Na hii hapa kina mama mwe makini sana. Naongea na kina mama, hii ndio yani wanayo. Siku hizi sio kina mama tu, hadi kina baba. Siku hizi hadi kina baba. Yaani nakwambia ni hatari, hadi kina baba. Wakikaa kwenye gahawa. Yaani pale nakwambia mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu, mzee wangu. Hamnaga sera nyingine. Ana ukiwa saluni pale unamsuka mtu, haleluya. Dada una kichwa kizuri, lakini Yesu anakupenda. Yesu amekuumba vizuri kweli dada, na unapendeza kweli, lakini umeokoka dada. Ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa kawaida habari mbaya inazidi habari njema. Vitu vinavumaga sana hata mitandaoni huko. Wewe hata mtandaoni post pale Yesu anakupenda, like moja tu. Facebook. Hebu post tu cha upuuzi cha upumbavu uone. Comment pale. Comment pale. Akome. Afanyaje? Comment za kutosha. Ndio maana kwenye mtaa unayokaa mshuhudie Yesu wako. Mshuhudie Yesu wako.